Nilivyokuahidi kwamba nitakuwa na sehemu ya jaharama, sehemu ya mazungumzo ambapo tutakuwa na Bwana Charles Misango ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ndoa, na kama nilivyokujuza kwamba atakuwa anazungumzia masuala mbalimbali ama changamoto mbalimbali zinazowakumba wanandoa, na tutakuja kujikita baadaye katika moja ya changamoto ambazo ni swala zima la uvumilivu katika ndoa. Utajua mengi kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na changamoto hiyo ya uvumilivu, wewe mwanandoa au wewe ambaye unatarajia kuingia katika ndoa au wewe ambaye bado hujafikiria kuingia katika ndoa kutokana na changamoto hiyo, basi atakuwepo hapa Charles Misango kwa ajili ya kuweza kukupa elimu hiyo pana kabisa. Nikukaribishe, mimi jina langu ni Ramadhan Ngoda, na moja kwa moja nimkaribishe na mgeni wangu Bwana Charles Misango ili kuweza kuanza mazungumzo yetu haya rasmi katika Mlimani Leo ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Charles.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Habari ya wakati huu?
Nzuri kabisa, na pole na wajibu wa kazi.
Ndio. Nashukuru sana, pole na wewe.
Nashukuru.
Tuje moja kwa moja kuzungumzia swala hili la changamoto ambazo zinawakabili wanandoa. Tuje kwanza tuangalie kwanza ni changamoto zipi ambazo ni kuu kabisa zinaonekana kuwa sugu katika swala zima la ndoa.
Naweza kusema kwamba changamoto kama changamoto ni jambo zuri, na bahati nzuri tunaziita katika lugha sahihi kwamba ni changamoto, lakini labda niongeze kitu kingine kwamba ni makwazo, labda tutumie sentensi hiyo kwamba ni makwazo, mambo ambayo yanasababisha ndoa nyingi sasa kuvunjika, kuyumba, na wengine kukaa katika hali ambayo basi tu wafanyeje. Yaani kuna sababu fulani ambazo zinawafanya wakae pamoja, labda ni watoto na wengine, kwa mfano kama ni ndoa za imani ya Kikristo, nyingine wanakuambia hamna talaka, basi wanavumiliana katika hali ambayo ni ya taabu kweli kweli, ni ya shida. Na yapo makando kando, unaweza kusema mengi sana, mengi sana. Na haya yote unakuta kwamba wanandoa wengi wanafika mahala wanaachana au wanaishi kugumugumu kwa sababu nyingi sana za msingi. Mwaka na 2008 nilifanya utafiti wa haya ambayo umeniuliza, kwa nini ndoa nyingi na mathalani za sasa hivi zinavunjika sana. Na nilitoa maswali nini wanaweza kusema maswali yale ya utafiti yale. Yalikuwa maswali mengi sana na niliyatawanya sehemu mbalimbali kutaka kuelewa kwa nini na hali iko hivyo. Na hii ilitokea kwa sababu ya tukio moja ambalo kwa kweli linahuzunisha kila napolikumbuka. Ilikuwa ni harusi ya bwana mmoja ambaye alifunga ndoa ya kifahari sana. Fikiria 2008, harusi ambayo iligharimu shilingi milioni 37. Lakini ni ndoa ambayo ilidumu siku 6 tu na ya 7 ikavunjika. Na kilichosababisha ni kwa sababu mke alimkuta mume wake na hawara saa 8 za usiku kwenye gari, na wakati huo mama ni mjamzito. Sasa fikiria mama ametoka tena, alikuwa anakaa mbali sana na amewakuta mjini, maeneo ya Kibamba, lakini akawafuatilia mpaka maeneo ya Kinondoni, akawakuta mumewe ana mwanamke kwenye gari na wanafanya upuuzi kwenye gari. Yule mama alipata shock, na mume badala ya kuhuzunika na hicho kitendo, alikasirika, kwa nini wewe ukae nyumbani, ulikuwaje na hivi? Kwa hiyo akaanza kumpiga bila kusahau kwamba ni mjamzito. Na ile likapelekea yule mama akapoteza maisha. Siwezi kumtaja kwa sababu nadhani na kesi yenyewe ilishaga hukumiwa. Sasa ile jambo lilinihuzunisha sana. Lakini ukiangalia pia kesi nyingi, kwa sasa sote tunatoka katika familia, hali halisi ya ndoa, pengine na mimi mwenyewe na labda na mke wangu na mtu yeyote yule, ilinisukuma kuandika kitabu changu cha kwanza, Ndoa Yangu Ningejua, na nimekuja nacho hiki, Ndoa Yangu Ningejua. Na humu nimeuliza maswali mengi sana ya msingi. Moja ya maswali kadhaa niliuliza, je, ungejua, kwa mfano niligawa kwa kina wanaume na wanawake, niliuliza, je, ungejua mumeo atakuwa na tabia hii aliyonayo tangu siku ya kwanza ile mnatafutana, mnaulizana, je, ungejua kwamba mume wangu leo atakuwa na maisha ya haya anayokutendea, ungekubali akuoe? 93% ya wanawake waliojibu, sio wale ambao wameshachika, hapana, ambao bado wako kwenye ndoa, walisema nisingekubali. Tena mmoja alienda mbali akasema, na huyu mbwa Sasa unaona kwamba yeye aliolewa na mbwa. Sasa kawaida wanyama kwa wanyama ndio wanawana. Sasa inakuwaje huyu? Unaona? Lakini katika wanaume ambao nao walijibu swali hili, kama ungejua mkeo atakuwa na tabia hii, ungekubali kumwoa? 79% humu walisema nisingekubali.
Kwa hiyo wanawake kwao walikuwa na asilimia 93 wamekubali.
93 wasingekubali kabisa.
Kwa hiyo angalau wanaume wameona kwamba pengine angefikiria
Wanaume 79 asingekubali. Umeelewa? Nikauliza tena swali, na niseme tu labda kwa namna nyingine yalielekea zaidi upande wa imani mmoja ambayo hairuhusu talaka. Na hili labda siku nyingine tutakuja kuzungumza, kwa sababu wengine wao wanasema hata dini nyingine ile ya Kiislamu inaruhusu talaka, lakini wasifikiri inatolewa kama njugu. Si kweli. Walau na mimi nimepitia pitia sana elimu ile ya kuhusu ndoa za Kiislamu na uimara na msimamo wa dini ya Kiislamu katika mambo ya ndoa. Si mchezo. Si mchezo kabisa, na si kwamba ni katika hali ngumu, na wafahamu kwamba hata wakati wa wewe kama umeshafunga ndoa, mwanaume anaulizwa na shehe, je, fulani mara tatu anahitajwa mara tatu, unampokea fulani binti fulani awe mkeo, na kwamba utamtimizia mahitaji yake yote, na ikilazimika kuachana mwachane kwa wema. Sasa kama kuna wema, kuna hitaji gani la kuachana?
La kuachana.
Umenielewa? Alafu afikirie kwamba unapompa talaka anapaswa akae siku ngapi? Miezi mitatu, wakati mnatafakari. Sasa unadhani hii miezi mitatu, unadhani ile dini inaruhusu kwa sababu gani? Ili kama mlikuwa na hasira, ili mlikuwa na, kila mmoja ajitizame mwisho wa mnachotaka kufanya mwisho wake ni nini. Na mara nyingi ndoa nyingi katika ile miezi mitatu hawa watu wanarudiana, kwa sababu mwanaume anapaswa aendelee kumtunza huyu mama. Umeelewa? Sasa katika hali hii unafanyaje? Maana yake imani zote mbili zinajenga, zinakusudia watu hawa wasiachane. Sasa swali jingine likawa ni kwamba je, ikiwa leo kwa mfano kanisa litaamua kuachana, mtaamuaje? 74% walisema tutaomba kuachana. Fikiria ingekuwa ni maxi shuleni darasani, 74%. Hii ni ufaulu mzuri. Kwa maana nyingine watu wanaishi katika hali ngumu, hali ya kuvumiliana katika shida, lakini basi tu wafanyeje? Na ndio maana swali lilokuja likauliza, kipi kinachowafanya sasa muendelee kukaa pamoja ikiwa wewe unajuta, unatamani kuachana? Sasa kipi? Wanawake wengi walisema ni kwa sababu ya watoto tu. Na wanaume wanasema sasa utafanyaje bwana?
Kwa wale ambao hawana watoto
Kwa wale ambao watoto wengine wamesha, mwingine anasema naogopa labda laana ya wazazi, au mwingine sasa hata nikiondoka hapa, anafikiria maisha ya nyumbani yalivyo ya shida, anafikiria aende akaanze tena upya. Bora zimwi likujualo alikuli likakwisha.
alikuli likakuisha. Twende katika, tuangalie katika hizi changamoto, ni kundi lipi sasa la umri ambalo linaonekana kwamba linashambuliwa zaidi na hizi changamoto katika ndoa?
Naweza kusema kwa sasa umri, ndoa za sasa kwa kweli niseme wazi, nyingi sana zinashambuliwa, nyingi mno, ingawa pia zile zenye miaka labda tuseme 30 na kuendelea hazishambuliwi sana. Hii ni kwa sababu walau ni kama wameshakuwa sugu katika aina hiyo ya maisha. Lakini vijana wengi sasa wanaona nyingi sana zinavunjika kati ya miaka 3 na miaka 4. Na hii namba 3 na namba 4 ina makusudi kabisa, wasifikiri ni mchezo. Ndoa nyingi sana kati ya miaka 3 miaka 4. Mwaka wa 5 waga sio shida sana, lakini mwaka wa 6 unakuja ni shida. Mwaka wa 7 sio shida sana, lakini mwaka wa 9 ni shida, na mwaka wa 11 ni shida sana. Siku nyingine tutaeleza kwa nini naeleza vitu kama hivyo.
Kwa mapana zaidi.
Lakini labda niseme ndugu mtangazaji, sababu kubwa ya watu wengi sana kushindwa, nimekisema katika kitabu changu cha pili, Nitapataje Mchumba. Wengi sana hawakupitia haya niliyoyazungumza katika kijitabu hiki. Moja, na labda kwa sababu ya muda niseme tu, changamoto katika ndoa lazima ziwepo, lazima. Haiwezekani watu wawili, Abdalla
Ramadhani,
Ramadhani, ukutane na Fatma ambaye amezaliwa, amelelewa kwa mila na desturi fulani, wewe umezaliwa, umelelewa kwa mila na desturi fulani, mimi Chazi nikutane labda na Angela aliyelelewa kwa mila na desturi fulani, alafu tunaamua kabisa ndani ya miaka hii kwamba wote tutaishi kusiwepo na shida. Lazima shida iwepo. Ni kama mwili wa binadamu ambao siku nyingine unaamka unaumwa, siku nyingine umechoka, siku nyingine na vitu kama hivyo.
siku hazifanani.
Siku hazifanani. Kwa maisha ya ndoa ni hivyo. Shida tunayoiona hapa, kwa nini watu wanashindwa kuvumilia haya?
Wanashindwa kukabiliana ni moja. La kwanza, wengi tunaingia katika maisha ya ndoa kama utaratibu wa kawaida tu, yaani kwamba anajisikia na mimi lazima niwe na mke. Na mwingine anafikia mahala kwamba nadhani sasa nioe, kwa nini? Nimechoka kujipikia, nimechoka kula gengele, nimechoka kufua.
Nimechoka kufua,
Sasa wewe unaleta dobi au mpishi nyumbani kwako? Umenielewa?
Ndio.
Mwingine naye anasema sasa mimi bwana mi kurukaruka siwezi. Mwingine unasikia anasema naleta jiko. Jamaa akapata jiko. Sasa jiko hilo ni la mchina, la mkaa, la mafuta, la umeme, la gesi. Ni jiko gani? Angalia tunavyo. Lakini wanawake wengine wanasema mi wenzangu wote wameolewa, mimi tu. Na binti akifikia miaka 25 unaona anaanza kuweweseka. Ikienda 26, 27, 30, hata wazazi wake sasa wanaanza kumtizama kwa jicho tofauti. Mwenzetu vipi? Na akijaliwa kwamba ana umbile zuri na nini, anasema angalia mtoto wa fulani. Hana sura nzuri, ana umbile zuri kama la kwako, na kaolewa, wewe upo tu, mwenzetu una shida gani? Anaanza kama alikuwa ni mtu wa kwenda msikitini, haendi msikitini, unaona anaanza kwenda msikitini. Kama ni mtu ambaye alikuwa aende kanisa, unaona anapata pressure. Lakini huwa anajiuliza pressure ya nini? Kumbe huyu anatafuta kusudi tu na yeye ionekane ameolewa. Sasa shida ni kwamba tunaingia katika ndoa hatujui nini maana ya ndoa. Hilo ni kosa kubwa la kwanza. Kwanza, hiki kitu ni kitu gani? Ndoa ni kitu gani? Yaani kwa mfano ndoa kama ni chumba, humo ndani ya chumba mna nini? Kuna vitu gani ambavyo napaswa nivikute na napaswa nivitendee haki? Kwamba katika ndoa kuna miguu mikubwa miwili, ni haki na wajibu. Je, naingia katika ndoa hivi ninawajibika kufanya nini? Ramadhani, wewe sasa unaitwa mwanaume, lakini utakapooa mke wako hawezi kukuita wewe mwanaume, atakuita nani? We mume, we mume wangu.
Mume wangu.
Hawezi kusema we mwanaume wangu. Mwana ume. Kwa hiyo wewe ukishaoa na labda fulani binti yule ameshaolewa, sasa wewe utamuita au mimi nitamuita, siwezi kumuita wewe mwanamke wangu, hapana, nitamuita mke wangu. Umeona? Kumbe ile neno wana limeshakufa. Nyote sio wana tena, ni watu kabisa, ni watu kamili kabisa, ni watu ambao mnahitaji kwenda sasa kusimama ninyi wenyewe, kujitegemea nyinyi wenyewe, kuongoza maisha yenu wenyewe. Kwa mimi napotaka kuoa kama Charles, Rama au yeyote, lazima ajue kwamba mimi nitakapoingia katika hii ndoa naacha kuwa mwana, naenda kuwa mtu kamili. Nahitaji kusimama kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, kusimama na huyu ambaye sasa naye anaacha kuwa mwana, anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo tunaenda kuishi kama watu wazima tuliokamilika kiakili, kiafya, kifikra na namna ya kupangilia mambo yetu. Kwa lugha nyingine, hii ndoa inaenda kuwa serikali kamili ambayo haipaswi kuingiliwa na mtu yoyote, lazima iheshimiwe na mtu yoyote. Ndio maana sisi Wakristo wanasema ndoa na iheshimiwe na kila mtu, na nadhani hata Waislamu wanataka ndoa iheshimiwe na kila mtu. Dini yote, hata kama ndoa ya mila, lazima iheshimiwe na kila mtu. Na bahati nzuri ni kitu ambacho whether umefunga ndoa kanisani, msikitini, serikalini au ndoa ya kimila inaheshimiwa. Sasa lazima mtu ujue kwamba mimi naingia katika ndoa hivi, wajibu wangu kwa mke wangu, na kama Mungu atatujalia watoto, wajibu wangu kwa watoto wangu ni upi? Lakini pia wajibu sasa wangu kama mume kwa wale tunaita nini, sitaki kutumia lugha ya kigeni, extended family ni nini?
Ni familia ambayo inajumuisha
Familia inayotuzunguka ya wazazi wangu, ya wazazi wa mwenzangu, si ndio?
wazazi wa
Ya wadogo zangu, kaka zangu na wenzangu. Baada ya kusimama kama sisi, je, na sisi tunawajibika nini? Yaani tunaanza kutizama nje sasa ya uga ni nini? Lakini haki yangu ni nini? Haki yangu kama mume ni nini? Ni ipi hapa? Yaani hivyo. Kwa hiyo hata mwenzangu naye anaingia lazima ajue wajibu wake na haki yake kutoka kwangu. Tukishamaliza huo muono wa kwanza, ndio unaingia sasa sifa ya pili ya yeyote ambaye anataka kuingia katika ndoa. Je, ninayo sifa ya kutimiza wajibu za ndoa? Yaani mimi naenda kuwa Chazi, naenda kuwa kama mume.
Rama, unakuwa mume, una sifa sasa za kuwa mume. Yaani ukishajua kabisa kwamba wajibu wangu ni 1, 2, 3, 4, 5, haki nawajibika kwa mke wangu na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, tawajibika kwa watoto wangu 1, 2, 3, tawajibika kwa familia 1, 2, 3 kama mume ndani ya ndoa. Kwa sababu nyinyi au wanandoa hawataishi juu angani, no, lazima waishi na watu. Hii ndiyo sura ya Mungu katika dunia. Umeelewa? Sura ya Mungu sio wanyama, sio ni no. Mtu anamuona Mwenyezi Mungu kupitia kwako, kupitia kwa yule, kupitia kwangu na kupitia kwa familia yako na familia yangu. Ndio tunaunda nini? Ndio tunaunda jumuiya, tunaunda wilaya, tunaunda nchi. Kwa hiyo vyovyote nitakavyofanya, wewe utakavyofanya, ndio nchi inavyokuwa. Kwa kama mimi ninaishi maisha ovyo, wewe ya ovyo, yule ovyo, automatically nchi inakuwa ni ya ovyo. Sasa katika hili ndio lazima sasa watu waingie. Je, mimi ninazo sifa? Mtu anayetaka kuingia ndoa, na hasa vijana wanisikilize vizuri sana. Haya nimeyasema katika kitabu hiki. Haya. Lazima sasa nijue ninaingia humo baada ya kutafakari. Ni kama wewe ulipoomba ajira hapa, si ndio? Kabla ya kuomba ajira ulijipima ukajua kabisa kwamba mimi kazi hii naiweza, kwa sababu kuwa mtangazaji, kuwa labda producer, kuwa nani, lazima niwe na sifa 1, 2, 3, 4. Ndipo ukawa na nguvu sasa za kuomba kazi hapa, na wakakupima wakaona kwamba unaweza. Ndivyo ilivyo pia ndoa. Wengi hatuingii humo. Sasa kwa sababu hatujui ndoa, hatukuichunguza vizuri, na pengine hatukujipima kwamba je, tunaweza, naweza kusimama kama mume. Sasa sio wote waliooa wana sifa za kuitwa mume, si kweli, wala wote walioolewa wana sifa kuitwa mke. Na ndio maana unaona wakishaingia ndani wanaji, hey, Mungu wangu, ni nini hiki? Sasa ndio maana lugha moja sasa hivi ni maarufu, anasema ajabu ya ndoa, waliomo nje wanaitamani sana kuingia, lakini wengi waliomo ndani wanatamani kuondoka.
Tamani kuingia.
Hao wanaotamani kuingia kwa sababu hawajajua humu ndani kuna nini, wanawajibika.
Na alikuwepo ndani wameshajua tayari kuna kitu gani.
Wameshajua sasa hawayawezi.